Diamond Platnumz ameshare video ya yeye na Tiffah kama unavyojionea hapo, na ametangaza rasmi kwamba anaelekea zake kipande cha Nairobi, Kenya. Of course, hii ni good news kwa watu wengi sana ambao wamekuwa wakitamani kuona finally watoto wa Simba na Diamond Platnumz watoto wa Simba wote wanaungana. So ameshare akaandika Nairobi in a second, akamtagi Princess Tiffah, na wanaonekana wanasafiri wao wawili tu, labda na baadhi ya watu, lakini pia hili jambo limepelekea komenti mingi sana kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wameanza kufunguka wakidai kwamba Simba ameamua kuwakutanisha watoto wake wawili ambao anawakubali na kuwapenda zaidi, so anakwenda kumuona Naseeb Junior kipande hiko. Na kama mnavyomjua Tanasha sio mtu wa mambo mengi. Mara nyingi sana Diamond Platnumz anapotua Kenya humpa uwanja wa kujitawala na Naseeb Junior, na hata wakati bado wapo kwenye mahusiano Diamond Platnumz alikuwa akiweka wazi kabisa, sorry, I mean Tanasha alikuwa akiweka wazi kwamba anatamani siku moja kuwaona watoto wote wa Diamond Platnumz wakiwa wana bond, cause ni ndugu na kesho na kesho kutwa watakuwa na itapendeza wakikua katika yale mapenzi ya kupendana na kupatana bila ya kubaguana kwa sababu tu wamezaliwa na mama tofauti tofauti. Na especially na of course hiki ni kitu kizuri sana cause kimempa fursa Naseeb Junior ya kuwa karibu na especially ndugu zake wote. Ukiacha hivyo, tunajua Tanasha yupo karibu sana na Hamisa Mobetto, na mara kadhaa walikuwa wakiweka appointment ya wao kukutana, na ni kwa ajili ya kuwafanya watoto wao wa bondi, yani Dylan na Naseeb Junior. Lakini pia Diamond Platnumz ameamua kutua Kenya, Nairobi, akiwa na Tiffah, na hajafunguka chochote kile kwamba anakwenda huko kufanya nini na kwa sababu gani. Lakini pia kama mnavyojua ni kesho tu tarehe 7 ya mwezi wa 8 ndio siku ambayo rasmi Tiffah amezaliwa, na tayari mpaka hivi tunavyoongea familia nzima ya Diamond Platnumz imetua kipande cha South Africa kwa ajili ya kusherehekea birthday ya kwake Tiffah. Lakini pia muda ambao watu wamefika nyumbani, Diamond Platnumz amechagua kwenda Nairobi akiwa na Tiffah, na of course pia inawezekana wakarejea leo leo ama wakarejea asubuhi ya kesho mapema, kwa sababu tayari huko anaandaliwa vitu vingi sana Tiffah kwa ajili ya birthday yake, na vitu vingi ambavyo vinaendelea kufungukwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kwa hivi sasa ni gumzo ya vile ambavyo birthday ya Tiffah itanoga kinoma noma. Wapo ambao wamedai Diamond Platnumz kaenda kumchukua pia Naseeb Junior aweze kujoin kwenye hii big celebration ya kwake Tiffah akiwa anatimiza miaka yake 7 toka kuzaliwa. Of course wengine wanasema kwa nini anakwenda Kenya na ameshindwa pia kumbeba mtoto ambaye yupo Bongo huku ambaye ni Dylan. Wengine wakiconclude kwa kusema maybe hakuweza kupata wasaa wa kumchukua Dylan kwa sababu pia Dylan amekuwa yupo vacation na mama yake kipande cha Arusha ambako wametua siku kadhaa zilizopita wakiendelea kula bata la hapa na pale, na Hamisa amekuwa akifunguka na kushare baadhi ya momenti za yeye na watoto wake. So wengi wanasema design fulani kama Diamond Platnumz anamtenga na huenda pia asihusishwe kwenye hii celebration na akahusishwa na Naseeb Junior pekee, cause pia wamekuwa wakidai yule mtoto sio wa kwao na hawataki tu kufunguka na nini na nini. Yamekuwa akisikika mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo yamekuwa akisababisha vitu vingi sana viendelee kusemwa, lakini pia muda huo huo vitu vyote hivi vikiendelea kuibuka, kuna baadhi ya mambo yamekuwa yakileta mikanganyiko na hapa na pale. Kuna sometimes ambapo wamekuwa wakionyesha ubaguzi wa waziwazi kabisa na kupelekea watu kuwavaa mitandaoni, na mostly amekuwa akitukanwa sana Mama Dangote ambaye toka kuzaliwa kwa mtoto Dylan hakuwahi kumposti wala kuonyesha mapenzi kwa namna yoyote ile, kuwe kuna birthday, kuwe kuna event yoyote, yani kuwe kuna lolote lile, basi haji associate kabisa na Dylan, huku wengi wakihoji chanzo cha yeye kufanya hivyo ni nini, Wengine wakidai ni migogoro ambayo imekuwepo baina yake yeye Mama Dangote na mama mzazi wa Hamisa Mobetto na ikisababishwa na Uncle Shamte. Wengine wakiconclude kwa kusema hapana, wala tatizo sio Mama Mobetto bali ni Hamisa mwenyewe ambaye Mama Dangote alitokea kumchukia kinomanoma baada ya kusemekana Hamisa alivujisha siri kwamba kapata mimba ya Diamond Platnumz, ili hali familia haikutaka ijulikane Hamisa kazaa na Diamond Platnumz. So Hamisa alikiuka masharti ambayo alipewa na familia na mwisho wa siku akaamua kumtenga fulani hivi. Na mostly kuna interview ambayo aliwahi kufanya Hamisa Mobetto na akafunguka kwamba alishajaribu sana kutafuta suluhu kureconcile na Mama Dangote, akawa akimpigia simu kumtakia birthday njema na vitu vingine, lakini mwisho wa siku Mama Dangote mara zote amekuwa akijaribu kumpusha away. Imefika hatua amechoka kujikweza na akasema she's now doing whatever that she thinks it is right na ambacho kitampa furaha, lakini pia anachoangalia zaidi ni furaha na amani ya nafsi ya mwanae Dylan, lakini kuhusishwa na migogoro ya kifamilia asingependa iendelee tena na tena kwenye maisha yake. Of course, kutokana na vitu mbalimbali ambavyo kwa hivi sasa vinaendelea, watoto wote wanaendelea kuhusishwa kwa namna moja ama nyingine, na of course kwa namna ambavyo watu wanahusisha watoto imeendelea kuleta stories za hapa na pale. Una lipi la kufunguka wewe mpenzi mtazamaji? Unahisi Diamond Platnumz je, kweli kaenda kumwona Naseeb Junior na kumchukia akasherekee naye birthday huko kipande cha South Africa? Utaniambia mtizamo wako hapo chini kwenye box la maoni, na mimi nakuhakikishia lazima tu nitapitia hapo nihakikishe na kujuza pia kila kitu ambacho kinaendelea kutrendi huku pia kikimake headline huko kwa social media. So ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji, ni kimoja tu na simple sana, na sio chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa. Ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua na unafahamu kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali tukutane wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, lakini kwa hivi sasa sina jambo lingine lolote la kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.